Kitu ambacho ndo maana mimi nasema hivi, nilishaongeaga kitu ambacho Nasibu atafight, lakini kumfikia Kiba itakuwa Kiba ana muda mrefu kwenye industry. Wewe, Kiba alianza way kabla ya Diamond, lakini Kiba huyu leo hii kwenye industry akitoa ngoma anaenda sambamba na mtu yoyote. Respect. Ndio maana nikasema kama ni mganga mimi mwenyewe nataka kumjua, kwa sababu ndio maana kwenye Bongo Flava watu wanasemaga the king of Bongo Flava, lazima Kiba umtaje, lazima Dully umtaje. Lakini sasa Kiba ni zaidi, kwa sababu kwa kizungu wanasema yuko relevant mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi bado ana nguvu kubwa na anashindana na mtu yoyote A-list mpaka leo. So respect to him for that. Yeye bana ana shelf life kubwa sana ambayo bado D bado hajamfikia kwenye shelf life tunaita miaka, yani ana miaka mingi sana kwenye game kuliko nani kwenye biashara. Hayo ni mambo.
Kwa hiki ambacho amekisema Master J, miongoni mwa maproducer wa muda mrefu sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, anasema kwamba tukiwataja wasanii ambao wamekaa kwenye game zaidi ya miaka 20 lakini mpaka leo hii hapa bado wako relevant ni pamoja na Prince Dully Sykes, lakini pia Ali Kiba. Lakini amemtaja sana sana Ali Kiba na kusema kwamba Ali Kiba amedumu kwa muda mrefu, lakini mpaka dakika hii hapa akitoa ngoma anashindana na wasanii ambao wameanza game miaka ya hivi karibuni, na mfano ni kama Diamond Platnumz, tukiwataja wasanii kama vile Marioo ambao sasa hivi wapo kwenye A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini haswa amemtaja Diamond akisema kwamba kwenye masuala ya biashara tutazungumza vingine, lakini kwenye longevity, yani tukizungumzia kukaa kwenye game kwa muda mrefu, hapa amemtaja Diamond akisema kwamba Diamond itamchukua miaka mingi sana, atafight na atapambana sana kwenda kufika level ambazo Ali Kiba amefika. Maana Ali Kiba ameanza miaka sana, muda mrefu, mwaka 2003 na 4 ndio miaka ambayo Ali Kiba alikuwa anajitafuta kwenye game, lakini akaja kutoa hit yake ya kwanza nadhani kwamba ilikuwa ni mwaka 2005 kwa kumbukumbu zangu. Hiyo ilikuwa ni kama miaka kama tuseme kama mitano sita kabla ya Diamond kuja kuingia kwenye game rasmi. Sijui unanielewa vizuri. Sasa miaka hiyo yote mpaka leo hii hapa Ali Kiba bado yuko relevant. Kwa mujibu wa Master J anasema kwamba kuna vitu ambavyo Diamond zidi Ali Kiba, lakini tukija kwenye swala zima la kudumu kwenye game, Ali Kiba amedumu na bado yuko relevant mpaka leo hii hapa, kiasi kwamba anatamani kujua kama ni mganga wake basi atakuwa ni mganga fulani hivi ambaye anajua kazi yake, anatamani sana kumjua. Sasa una maoni gani kuhusiana hili? Unakubali hiki ambacho amekisema Master J kwamba itamchukua muda mrefu sana Diamond Platnumz na atafight sana mpaka kuja kufikia level ya kuweza kumaintain, yani kubaki juu ya chart kwa miaka hiyo yote na bado kuendelea kupambana na New School kwenye game? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.